Mke wangu ujumbe wa M-Pesa ametumiwa na rafiki yangu wa karibu kabisa. Sijui niulize rafiki yangu ama ninyamazie tu. Nishauri.
Oh, that's simple. Amepata ujumbe wa M-Pesa kwa simu ya mke wake na akiangalia huo ujumbe ni pesa ambazo zimetoka kwa rafiki yake wa karibu.
Akiona jina nikawawa.
Sasa amekwama, anauliza, anashindwa kama aulize mke wake ama amuulize yule friend wake.
Aulize rafiki yake, ulikuwa unatumia bibi yangu pesa ya nini? Hata yeye hatashughuliki na mke wake. Ameuliza niulize rafiki yangu ama ninyamazie.
Alikuwa anafanya nini kwa simu ya mke wake?
Hiyo si story.
No, hiyo ni story.
Jibu swali umeulizwa hapa.
No. Alikuwa anafanya nini kwa simu?
Ashapata.
Alikuwa anafanya nini kwa simu ya mke wake?
It is not important kile alikuwa anafanya, kile alipata ndio important.
It is important. No. Wewe ulikuwa unafuata nini kwa simu ya mke wako?
Melody, Melody, Melody.
What happened? Hizi simu tumeambiwa zinavunja ndoa sana. Ngoja tea. Hizi simu tumeambiwa ni balaa. Tumeambiwa shetani mkubwa katika ndoa zetu siku hizi ni simu.
So why are you changing the narrative?
Unaambiwa avoid simu ya mwenzi wako.
Melody.
Achana na simu ya mke wako.
Melody, hawa pengine wameelewana simu yake.
Wewe unaleta pengine. Hiyo pengine ndio hatutaki.
Hata wewe, hata wewe ni kwa sababu wewe sasa unaingilia story ya iko. Let's stick to the point. Huyu jamaa amepata ujumbe wa M-Pesa kutoka kwa beshte yake.
Alikuwa anafanya nini?
Aulize beshte yake ama alenge.
Alikuwa anafanya nini kwa simu ya mke wake?
Melody.
What if he would have reacted differently?
Wacha hizo.
No, tumeambiwa tuachane na simu za wenzi wetu katika mahusiano na katika ndoa.
Wacha hizo. Sasa Melody, tutadili na kesi iko hapa, mnaleta kesi ingine.
So mimi nashangaa alikuwa anafuata nini kwa simu ya bibi yake?
Bibi, wewe sikia. Bibi haja complain ati bwanake anaangalia message yake.
Hajui kama bwana yake aliangalia simu, bibi hajui kama bwana ameangalia simu, bwana ndiye ameangalia, akapata ujumbe akaja kuomba ushauri.
We, hebu uliza huyo beshte yako, muulize tu, mama nani ulikuwa unamtumia pesa ya nini?
Ai? Umesema ukiangalia anachokila kuku hautataka kumla, ukiangalia anachokila bata hautataka kumla, ukiangalia anachokila nguruwe hautataka kumla.
Atakwambia. Ni bibi yake.
No, simu zinaharibu mahusiano. Achaneni na simu za wenzenu.
Wewe una change story.